Ni Brenda kwa taarifa hiyo. Na tukizidi kukutaarifu ni kuwa serikali imeelezea wasiwasi wake kuhusu baadhi ya shughuli karibu na Ziwa Naivasha ambazo zinachangia katika kulichafua ziwa hilo. Waziri wa Mazingira Debora Barasa amesema hatua kali zitachukuliwa kuwaadhibu wachafuzi wa ziwa hilo. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anaarifu zaidi.
Waziri wa Mazingira Debora Barasa aliyasema haya mjini Naivasha wakati wa uzinduzi wa mfumo wa ekolojia utakaofaa Ziwa Naivasha, mito na nyanda za juu ili kurejesha hadhi ya awali.
The government is very concerned about some unsustainable practices, particularly around this lake. There are notable instances of effluent discharge into the lake, construction on riparian areas and farming activities along the shores. This is unacceptable, and we shall be taking action.
Ziwa Naivasha, japo lenye umuhimu mkubwa wa ujasiriamali na uhai wa watu na binadamu, limekumbwa na changamoto si haba, sekta zote husika zikijizatiti kuboresha mazingira yake.
It is very worrying, Daktari, kwamba some of these investors are even doing backfilling. They have constructed those buildings in the waters.
80% of the water that is here comes from Nyandarua. So there is need for this program to address the issue of Nyandarua in a more critical way if we are going to sustain the lake.
Timely and prudent implementation of the project will deliver key outcomes, including improved basin governance, restored forest and wetland ecosystems.
Maeneo ya juu yalilimbikiziwa lawama kwa uharibifu wa mazingira, ukataji wa miti na uchafuzi wa maji ya mito inayotiririka ziwani na hivyo kuathiri hali yake.
Deforestation, the poor agricultural practice I have talked. If you don't address that, this lake will have a lot of siltation.
Waziri Debora akisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa ngazi zote husika katika kutimiza ndoto hii na kuziba nyufa zilizoko kwa sasa.
I also want to remind us that conservation is not an event, it is a process, and all the time, a long-term commitment. It requires sustained political goodwill, investment in meaningful intervention, science, research and innovation, and technology, and strong collaborative governance among stakeholders.
Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.